Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Sasa leo hii bwana, nataka nikuletee zile ambazo zimetrend kidogo katika mitandao ya kijamii hapa. Leo tunamzungumzia YUSUPH MLELA na pia vile vile tutamzungumzia rapper Ney wa Mitego. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba chombo kimojawapo cha redio cha East Africa kutoka Tanzania, Dar es Salaam, ni kwamba kimepiga story na msanii wa filamu YUSUPH MLELA ambaye amefunguka kuhusu mastaa kudanganya umri pamoja na suala la Ney wa Mitego kuachana baadhi ya wasanii ambao wanatembea na mabouncer. Nadhani kama umetembea tembea katika mitandao ya kijamii, basi nadhani bila shaka utakuwa umekutana na clip ambazo Ney wa Mitego alikuwa anazungumzia swala zima au alikuwa anawakandia fulani hivi baadhi ya mastaa wa Tanzania na tabia ya kutembea na mabouncer au mabodyguard wengi. Sasa basi, ambapo Ney wa Mitego alikuwa anafunguka kwamba kuna watu wengine hawahitaji kabisa kutembea na mabodyguard kwa sababu hata hamna watu wanaowafahamu wala hakuna watu chochote kile ambacho kinaweza kikahatarisha maisha yao kiasi kwamba wakawa wanatembea na mabouncer kila mahali wanapokwenda. So ni kwamba sasa YUSUPH MLELA amesema hayo baada ya kuweka wazi umri wake wakati alipokuwa anafikisha miaka 33 ya kuzaliwa kwake siku ya Oktoba 10, 2019. Sasa Yusufu alisikika akisema kwamba Yusufu ambaye kwa sasa hivi bado ana trend sana katika mitandao ya kijamii katika suala zima la mahusiano yake na moja kati ya wasanii wa comedy, hapa tunamzungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Ebitoke, ambapo kapo hiyo kila siku haishi vijambo, haishi picha fulani hivi exclusive katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, huaga picha zao zina trend sana na vitu vingine kama hivyo, ambapo bado kuna watu wengine hawajafahamu kwa ukweli halisi kuhusiana na mahusiano yao hayo. Wengine wanasema kwamba wanafanya kazi, ile ni project, wengine wanasema ni kiki, wengine wanasema ni kweli. Lakini kama wewe pia una maoni yoyote bwana, hebu dondosha hapo katika comment section. Unadhania mahusiano ya Ebitoke na YUSUPH MLELA ni kweli au wanafanya kazi, ile ni project, au ni kiki tu za wasanii hapa mjini Dar es Salaam? So ni kwamba Mlela amesikika akisema kwamba nikifikisha miaka 30, Mlela amesikika akisema kwamba nafikisha miaka 30 kamili kwa sababu utu uzima ukiingia haupaswi muda ukishafika, halafu nishakuwa mtu mzima, haina shida, lazima useme ukweli, hakuna haja ya kuficha kuwa kwa sasa hivi nimekuwa mtu mzima na nina umri wa miaka 30. Hayo alisema Mlela. Pia vile vile alisikika akisema kwamba aidha akizungumza kuhusu msanii Ney wa Mitego kuachana wasanii ambao hawana hadhi ya pesa ila wanatembea na ulinzi wa mabouncer. Ni kwamba Mlela amesema kwamba Ney wa Mitego ni mtoto mdogo tu kwangu mimi, hajui anachokiongea, yeye ni mtu wa kuongea ongea tu, kwa hiyo siwezi kumuongelea sana, ila suala la usalama ni muhimu. Ukishafikia hatua fulani ya maisha lazima uwe na ulinzi ambapo wataweza kukulinda na kukuangalia na kukuongoza. Ni mbuzi tu, hata akidisi sina wasiwasi naye. Hayo yalikuwa ni maneno ya YUSUPH MLELA, mwigizaji wa Bongo Movie, na pia vile vile ndiye jamaa ambaye anamdate Ebitoke kwa hivi sasa. Hapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na yeye mwenyewe kufikisha miaka 33 na kuweka wazi swala hilo na kuweka wazi umri wake katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, na kushauri watu wengine wafanye hivyo na wala wasio wanaficha ficha umri wao. Na pia vile vile amezungumzia kuhusu swala zima la Ney wa Mitego kuwapondea watu ambao wanatembea na mabouncer na kusema maneno hayo niliyokudondoshea hapo. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button, una like, una share, una comment. Kama huja join the East Gang, East Drama Gang, bwana, make sure una subscribe bwana. That's it. Your boy's out.